Jasho baridi lilianza kutiririka mwilini mwake kwa sababu alidhani alikuwa amekanyaga bomu la ardhini. Lakini Mike alipotazama kwa karibu zaidi, aligundua ilikuwa ni toi ya mtoto tu iliyokuwa imezikwa kwenye mchanga. Alipoona Mike ameogopa, rafiki yake alianza kucheka kwa sauti kubwa, akimdharau. Lakini Mike alizidi kuwa mwangalifu zaidi. Alikuwa na hisia mbaya. Kweli walikuwa wameingia kwenye eneo la mabomu ya ardhini. Haraka alimwonya Tommy aangalie kila hatua kwa makini, lakini tayari ilikuwa imechelewa. Ghafla, jambo baya sana lilimtokea Tommy. Mike alikimbia mbele kwenda kumsaidia, lakini papo hapo akaganda. Kulikuwa na kitu chini ya mguu wake pia. Hakuthubutu kusogea. Aliogopa sana, angeishia kama Tommy. Akiwa katika hofu, Mike alipiga magoti polepole na kwa uangalifu akaingiza kisu kwenye mchanga. Alihitaji kujua kama kweli kulikuwa na bomu chini yake, lakini ghafla dhoruba kali ya mchanga ikaanza kuwafuata kwa kasi. Kabla haijawafikia, Mike alifunika uso wake na kuuzika mtutu wake ardhini, akiushikilia kwa nguvu ili asipeperushwe na upepo. Baada ya kupambana kwa muda ulioonekana kama milele, hatimaye dhoruba ilipita, lakini sasa mambo yalikuwa mabaya zaidi. Redio ambayo angeweza kutumia kuomba msaada ilikuwa imeharibika. Vifaa vyake vingi pia vilikuwa vimepotea. Hali ikawa ya kukatisha tamaa kiasi kwamba Mike karibu akate tamaa kabisa, lakini kisha akawafikiria familia yake waliokuwa wakimsubiri nyumbani. Ili kuendelea kuishi, Mike alikunywa maji yake ya mwisho na kula chochote alichoweza kupata, lakini havikudumu kwa muda mrefu. Joto kali lilianza kuharibu mwili wake polepole. Muda si mrefu akaanza kuona vitu ambavyo havikuwepo. Ghafla alidhani maadui walikuwa wakimshambulia. Mike alichukua bunduki yake na kuanza kufyatua risasi ovyo kila upande, lakini sekunde iliyofuata aligundua hakuna mtu aliyekuwepo. Sasa akaelewa kwamba akili yake ilikuwa inaanza kuvunjika. Wakati ambapo matumaini yalikuwa karibu kuisha kabisa, alikumbuka jambo ambalo mama yake aliwahi kumwambia: usiogope kifo kamwe. Maneno hayo yakampa nguvu. Mike alifunga macho yake na hatimaye akapiga hatua mbele, lakini cha kushangaza, hakuna kitu kilicholipuka. Polepole Mike akaanza kuchimba mchanga uliokuwa chini yake, ndipo ukweli ukafichuka. Kitu alichokuwa akihofia kilikuwa kopo la zamani la maziwa lililokuwa na toi ya mtoto ndani yake. Alipokiona, Mike alianza kucheka na kulia kwa wakati mmoja, kwa sababu kwa mara ya pili hofu ilikuwa imemdanganya. Na hilo ndilo fundisho la hadithi hii. Wakati mwingine hatari ya kweli haipo nje yetu, bali ipo ndani ya hofu iliyomo kwenye akili zetu wenyewe.